Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel ya Hope Channel, nikukaribishe tena pate nafasi ya kuendelea kujifunza kutoka katika neno la Mungu. Pia kipindi hiki tunachoendelea kujifunza kupitia neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu Yangu. Nikualike kabla hatujaendelea kujifunza, tuombe. Baba mwema, Mungu mtukufu, mfalme wa milele uketie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa fursa uliotupatia mimi pamoja na mpendwa mtazamaji na msikilizaji kupata fursa hii ya kuendelea kujifunza kutoka katika neno lako takatifu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze kuelewa yote tunayojifunza kwa jina la Yesu. Amina. Nikupongeze mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwa nafasi hii ambayo tena tumeipata pamoja ili tujifunze kutoka katika neno la Mungu, neno ambalo tunajifunza kutoka kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha mwisho katika vitabu vya Biblia, kitabu ambacho kimefunuliwa mambo ya siku zetu za mwisho. Miongoni mwa vizazi ambavyo vimepata kuishi katika nyakati za mwisho ni kizazi chetu hiki ambacho kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana tunaishi mwisho kabisa wa historia ya ulimwengu tunaouona tukiwa ndani yake. Na tumekuwa tukijifunza kutoka kwenye hiki kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho kimefafanuliwa na neno la Mungu kwamba ni kitabu kinachopaswa kujifunzwa na wote, na kuna heri kwa wale watakaojifunza aidha kwa kusikia au kwa kulisoma neno kutoka kwenye kitabu hiki, maana yale yaliyoandikwa humo hayana budi kutokea muda si mrefu. Tumekuwa na mfululizo wa kujifunza sura mbalimbali katika kitabu hiki, na leo tunajifunza kutoka katika sura ya 8 ya kitabu cha Ufunuo. Utakumbuka ya kwamba somo lililopita tulikuwa tunajifunza kutoka katika sura ya 7, sura ambayo ilikuwa inazungumzia juu ya muhuri ambao Mungu anautia kwenye vipaji vya nyuso za watu wake, kwamba wapo malaika wanne katika ulimwengu huu ambao wameshikilia pepo nne za nchi zisivume juu ya uso wa nchi mpaka Bwana atakapomaliza kutia muhuri katika vipaji vya nyuso za watu wake. Tulipokuwa tunasoma hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 7, Ufunuo ile sura ya 7, lile fungu la kwanza hadi la tatu lilisomeka hivi: Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wao wote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye mihuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala mti wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Na tulipokuwa tunajifunza katika sura ya 7 tuliona ya kwamba muhuri wa Mungu unaotajwa hapo ni siku ya ibada ya siku ya 7. Na leo tunaangalia katika sura ya 8 ambapo tutajifunza juu ya malaika 7 wanaopiga baragumu za tahadhari, baragumu ambazo ni za tahadhari katika nyakati zetu au nyakati zilizopita zikionyeshwa katika historia. Na hii sura ya 8 ni sura ambayo ilisitishwa wakati mihuri ikifunguliwa Hasa ukirejea kwenye fungu la kwanza la kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 8 ukaendelea, nasema hata alipoifungua muhuri ya saba kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Malaika walipokuwa wanafungua ile mihuri, wakati Yesu alipokuwa anafungua ile mihuri ambayo tumejifunza kuanzia sura ya 5 na ile sura ya 6 hasa, mihuri saba imetajwa, lakini huu muhuri wa saba unaozungumziwa katika sura ya 8 ya kitabu cha Ufunuo ulipofunguliwa ukawa tofauti na ile mihuri mingine sita ya nyuma. Huu ni muhuri ambao ulipofunguliwa kukawa kimya mbinguni, kimya iliyochukua muda wa takribani wa nusu saa. Ile mihuri mingine sita ilipokuwa inafunguliwa, tuliona ya kwamba ilikuwa inafafanua na kueleza nyakati mbalimbali za safari za kanisa la Mungu katika ulimwengu tunaoishi. Tumekuwa tukijifunza safari ya kanisa la Mungu tangu mwanzo Yesu analianzisha kama kanisa la Kikristo mpaka hapa tulipo na mpaka mwisho wa dunia. Sasa mihuri sita imekuwa ikionyesha zile safari na nyakati za kanisa la Mungu duniani. Lakini huu muhuri wa saba ambao umetanguliwa na kujifunza juu ya muhuri anaoutia Mungu kwenye vipaji vya nyuso za watu wake, huu muhuri wa saba unapofunguliwa na Yesu, kinachotokea mbinguni ni kimya, kimya, mbingu zinakaa kimya kiasi ambacho ni kinakadiriwa kama nusu saa hivi. Tutajifunza tuone tafasiri yake. Lakini ukirejea kufunguliwa kwa ule muhuri wa sita, kuna ile mihuri wa kwanza mpaka wa sita, wakati ulikuwa unazungumzia hasa wakati wa marejeo ya Kristo mara ya pili. Ni wakati ambao wakana Mungu wote waliokataa habari njema watatafuta kimbilio, lakini bila msaada. Maana tulipokuwa tunasoma kwenye hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 6, wakati huo muhuri wa sita unafunguliwa, nasema ya kwamba ukianzia fungu la 12 anasema, nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu. Na fungu la 13 anasema, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mti upukutishavyo mapooza yake, utikiswapo na upepo mwingi. Na fungu la 14 linasema, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia, wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango za chini za miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tustirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Na ile fungu la 17 anasema, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Na tulipokuwa tunajifunza kwenye sura ya 6, tuliona ile mihuri wa kwanza mpaka huu wa sita ambao ulipofunguliwa, huu muhuri wa sita ulipofunguliwa ulionyesha jinsi Yesu atakavyokuja duniani, kwamba mbingu hizo tunazoziona zitafunguliwa tu kama ukurasa na Yesu ataonekana, na kila atakayemuona akija atapata utisho, maana atakuja kama mfalme, atakuja kama simba wa Yuda, atakuja katika namna ambayo kama wakana Mungu watakuwa wanaishi, watatamani afadhali kufa kuliko kuona uso wake, maana watakimbilia miamba na milima wakitamani kwamba iwastiri. Hii ni kwa sababu itakuwa ni siku yao ya kuangamia. Itakuwa ni siku yao ya kuangamia kwa siku hiyo ya kuja kwake, lakini kwa uangamivu wa milele baada ya miaka 1000 kama ambavyo tutaendelea kujifunza. Ni siku sio nzuri, ni siku ya kutisha. Sasa tunapoanza kujifunza sura ya 8, tunaona ule muhuri wa saba uliokuwa umebaki unapofunguliwa, Kimya kinatokea mbinguni kwa muda wa nusu saa. Tutakwenda kujifunza tuone maana ya hiyo kimya iliyotokea mbinguni, lakini ili tuelewe, turejee ule muhuri wa sita ulipofunguliwa. Na ulipofunguliwa, kilichotokea ni kwamba Yesu alionekana mawinguni akija, na wale waovu wote waliomkana Mungu, walioikataa Injili, waliona afadhali kufa kuliko kuona uso wake. Maana anasema ya kwamba ni nani atakayesimama mbele ya uso wa Yesu anapokuja mara ya pili? Na ukisoma kile kitabu cha Amosi sura ya 9 na lile fungu la 2 na la 3, maangamizo ya wakati wa kuja kwa Yesu, amani itakosa kwa kila mtu na hakuna mtu atakayejiokoa mwenyewe isipokuwa wale watakaokuwa wamesimama upande wa Mungu. Maana Amosi 9 fungu la 2 na 3 anasema wajapochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko, na wajapopanda hata mbinguni, nitawateremsha kutoka huko. Nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli, nitawatafuta na kuwatoa kutoka huko, na wajapostirika katika vilindi vya bahari, nisiwaone, nitamwagiza joka huko, naye atawaua. Ni wakati ambao hakuna mahala pengine pa kwenda. Kuna watu wanadhani ya kwamba kwa kuwa Biblia inasema dunia hii imewekwa akiba kwa moto, maana unaposoma kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3, hasa kuanzia lile fungu la 3 na kuendelea mpaka fungu la 7, anaonyesha ya kwamba dunia hii imewekwa akiba kwa moto na itaangamizwa na wale wasiomcha Mungu. Na watu wengi wana wasomi na wataalamu wanaofikiria kwamba kama Biblia inasema ukweli, wanatafuta mbinu nyingi za namna za kujiokoa katika siku hiyo. Na wengine watatamani kuchimba maandaki, wengine watatamani kuhama ulimwengu huo, yani dunia tunayoishi, waende kwenye sayari zingine. Lakini Biblia inasema ya kwamba hata huko kwenye sayari zingine bado atawashusha, hata wakienda kwenye mashimo, hata wakienda kwenye bahari, bado watatolewa. Ni siku ambayo haitakuwa siku ya amani, ni siku ambayo haitakuwa siku ya furaha kwa watu wasiomcha Mungu, watu ambao wamesihiwa na katika ulimwengu kwa muda wote wa maisha yao wakakataa, watakosa amani wakati wa kuja kwa Yesu. Wakati watakatifu watakapokuwa wakifurahia kuja kwa Yesu mara ya pili, kama tulivyojifunza kutoka kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 25 na lile fungu la 9. Kama utakumbuka tulipokuwa tunasoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 25, lile fungu la 9 lilisema ya kwamba katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemungoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemungoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwamba wakati kundi moja likikimbia na kutafuta mahala pa kujificha, litakuwepo kundi ambalo Isaya aliliona katika unabii, kundi ambalo litakuwa linasubiri ujio wa Yesu Kristo, kundi ambalo wao wengine wakikimbilia miamba na milima wakitamani wafunike wasione uso wake, wao watasisitiza na kuwaambia ya kwamba tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tunayemungoja, ndiye tuliyewaambia habari zake. Na wakati huo watakatifu watakapokuwa wakitamka maneno hayo, waovu wote watakaokuwa hai, sio tu kwamba watakimbia mbele ya tetemeko litakalokuwa limetokea, lakini watakapoona uso wake watakufa. Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu atakayemuona Mungu akiwa na dhambi akaishi. Kwa lugha nyingine, hao wanaosema ya kwamba tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyekuwa tunamungoja atuokoe, wakiwatazamisha wale wanaokimbia ya kwamba huyu ndiye Mungu tuliyesubiri atungoje, watapata huo ujasiri kwa sababu watakuwa wametakaswa na neno la Mungu, watakuwa wamepata kibali machoni pa Mungu. Kristo atakuwa amewaombea na ukuhani wake anaoufanya kule mbinguni, kama tulivyojifunza siku moja hapa kwenye katikati ya kipindi hiki, atakuwa amefunga rehema kwa watu wasiomcha Mungu, lakini wale watakatifu watakuwa wametakaswa na kuwa watakatifu wa milele ambao watastahili kuona uso wake. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu inayofanya waovu wakimbie uso wake Ni kwa sababu hakuna mdhambi anayeweza kumuona Mungu akaishi. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 33 na lile fungu la 20, wakati fulani Musa alitamani kuona uso wa Mungu akiwa na mwili wa dhambi kabla ya utakaso, lakini Mungu alimwambia maneno haya, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu mdhambi, mwanadamu hata niona akaishi. Hakuna mwanadamu mdhambi anayeweza kumuona akamuona Mungu katika utukufu wake akaishi. Kwa hiyo hata hawa watakaokuwa majasiri wa kumuona Yesu anapokuja ni wale wote ambao watakuwa walilala katika tumaini, watakuwa walilala wakiwa wamejitakasa kupitia neno la Mungu na damu ya Yesu Kristo. Wote wafu waliolala wakiwa wanamwamini Yesu Kristo, wakiwa wamekubaliwa na Yesu Kristo, watakapofufuka watauona uso wake. Lakini wadhambi wote watakaokuwa wanaishi katika kipindi hicho, maandiko yanasema ya kwamba watakuwa wanakimbilia miamba na milima wakitamani iwastiri. Ni kwa sababu hakuna mdhambi atakayeuona uso wake akiwa na dhambi akaishi. Na manabii wengi waliona tukio la kuja kwa Yesu na jinsi itakavyokuwa kwamba wadhambi wote watakufa na watakatifu ndio watakaoishi. Na ukisoma kile kitabu cha Timotheo cha Wathesaloniki wa kwanza sura ya 4, ukasoma lile fungu la 16, ukaanzia lile fungu la 16 ukaendelea kidogo, anasema ya kwamba fungu la 16 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Siku Yesu anapokuja, wale watakatifu watakaokuwa wanaishi watabadilishwa tu miili yao ipate miili ya utukufu, lakini wale watakatifu waliolala watafufuliwa kwanza. Watafufuliwa kwanza, lakini waovu wote pamoja na watakaokuwa wanaishi wote watakapomuona watakufa. Na wale waovu wengine waliokufa wakiwa katika dhambi wataendelea kulala katika mauti mpaka baada ya miaka 1000. Na hili ni fundisho ambalo linahitaji umakini, kwa sababu wengi wanadhani ya kwamba siku Yesu anapokuja ndipo na hukumu zote zitafanyika katika siku hiyo. Lakini Yeremia 4 fungu la 23 na hadi 26 aliona kwamba baada ya ujio wa Yesu kilichotokea, wafu waliangamia, na wale wadhambi waliokuwa wadhambi hawakutakaswa na kuhesabiwa haki na Yesu Kristo. Maana kuna wakati atasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye haki na azidi kuwa na haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Yesu atatamka maneno hayo akiwa anatoka kwenye chumba cha rehema. Sasa maneno hayo yatawafaidia wale wanaomwamini, hao ndio watatakaswa na kubaki kuishi. Lakini wadhambi wote watakaokuwa wanaishi katika kipindi Yesu anapokuja wataangamia, watakapomuona watakufa, maana hakuna mdhambi anayemuona Mungu akaishi. Yeremia sura ya 4 na fungu la 23 anasema, ukaendelea mpaka fungu la 26 anasema, naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu, naliziangalia mbingu nazo zilikuwa hazina nuru. Yaani wakati Yesu alipokuwa amekuja, Yeremia aliangalia ile nuru, aliangalia nuru inayomulika dunia, hakuona kitu. Lakini pia alipoangalia watu hakuona mtu, wote walikuwa wameangamia na watakatifu wametwaliwa. Na fungu la 24 anasema, naliangalia milima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ikisogea huko na huko. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele ya hasira yake kali. Na siku hiyo ya ujio wa Yesu Kristo inapotajwa katika Biblia inaonyesha ya kwamba Haitakuwa siku njema kwa wadhambi. Ndio maana wakati huu tunaoishi, wakati ambapo injili inahubiriwa, wakati ambapo neno la Mungu linatangazwa duniani, ndio wakati wa wewe na mimi kuamua upande wa kusimama siku ya kuja kwa Bwana mara ya pili. Maana hata kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 19, kila alichokiona Yeremia, nabii Yohana naye alikiona kuanzia lile fungu la 17 hadi fungu la 21. Anasema, kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njoni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalume na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Kisha nikamuona huyo mnyama na mfalme na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Na fungu la 20 anasema yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao waliosujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Na fungu la 21 anasema na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Kitabu hicho cha Ufunuo kinaporejea unabii wa Yeremia, kinaonyesha ya kwamba wakati Yesu atakapokuja, watakatifu watakapokuwa wanatwaliwa, wale wote waliosalia, wale wote waliokuwa wanakana na neno la Mungu, wale wote watakaokuwa wamekataa kumwamini Yesu, wao watakufa, na upanga utakao waua ni upanga unaotoka kwenye kinywa cha Mungu. Upanga, neno la Mungu ni upanga. Mungu atakapojitokeza na kuanza kutangaza hatima ya ulimwengu kwamba imekwisha, waovu wote wataangamia. Na hapa inatolewa habari ya kwamba kutakuwa karamu ya ndege na viumbe wengine ambao watastahimili kuishi katika wakati huo, watakula nyama za majemedari, nyama za wafalume na nyama za watu wote, wangwana kwa watumwa, matajiri kwa maskini. Kwa hiyo tunapojifunza juu ya muhuri wa saba na tunapojifunza habari za ile kimya ulioisikia, ni lazima turejee juu ya ujio wa Yesu Kristo. Ujio wa Yesu Kristo ni wa muhimu sana kuelewa, kwa sababu ni ujio utakaokuja kuweka watu katika makundi mawili, kundi litakalookolewa, lakini na kundi litakaloangamia. Na ili kundi litakaloangamia litaangamia kwa umilele, na ili kundi litakalookolewa litaokolewa kwa umilele. Na hapo kwenye mafungu tuliyosoma tumeona ya kwamba yule mnyama pamoja na manabii wa uongo, nabii wa uongo ndio watakaokamatwa na kutupwa kwenye ziwa la moto, maana litakuwa limeandaliwa tayari. Lakini wafu wengine watalala mauti mpaka wakati ulioamuriwa. Na ukisoma kile kitabu cha Yohana 20 fungu la 5 hadi la 10 anasema hawa wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie miaka 1000. Wafu wengine wale walio wa dhambi hawakuwa hai, kwamba waliachwa duniani, Yesu akatwaa watu wake akaenda mbinguni nao akawaacha duniani wakiwa hai. Hapana. Kuna watu huwa wanazuka na kufundisha ya kwamba Yesu atakuja kimya kimya, atanyakua watu wake, atawaacha wadhambi wanaishi duniani. Yesu atakapokuja, kila jicho litakalomuona, kila jicho lazima limuone kwa hao watakaokuwa hai, lakini wafu watakaomuona wote watakufa, na watakufa kwa sababu watauawa na pumzi ya upanga unaotoka kwenye kinywa chake. Na ndio maana fungu hili linasema ya kwamba baada ya yule mnyama na nabii wa uongo kukamatwa na kutupwa kwenye ziwa la moto, anasema ya kwamba hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Miaka 1000 imewekwa kama miaka ya hukumu ya kutathmini kile ambacho ni hukumu ya, sio hukumu ya upelelezi wala sio hukumu ya mwisho, lakini ni hukumu ya kuona kile ukweli kuhusu kile Mungu alichowafundisha watu. Na fungu la 6 nasema, na huo ufufuo wa kwanza ni heri mtakatifu na ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Na fungu la 7 anasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wale waovu wote, tunaposoma kwenye hicho kitabu cha Ufunuo tunasema ya kwamba wale waovu wote watakaokuwa wakana Mungu, watu ambao wamehubiriwa katika vizazi vyote wakikataa habari za Mungu, aidha kwa makusudi au kwa kudhamiria, asema ya kwamba wale watakaokuwa wamekufa wataendelea kufa kwa muda wa miaka 1000, lakini wale watakaokuwa hai watakufa, watakapomuona akija watakufa, na watakufa walale wa miaka 1000 wakiwa wamezagaa juu ya uso wa dunia. Na baada ya hiyo miaka 1000 ndipo tunasoma ya kwamba shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Atafunguliwa atoke kwenye kifungo chake. Kwa maana yake ni kwamba wakati watakatifu watakapokuwa wako mbinguni, na wakati wale waovu waliokuwa hai wakati wa kuja kwa Yesu wote wamekufa, wamezagaa duniani, na wakati wale waovu wengine wamebaki makaburini, shetani akiwa duniani hata na tumeona ya kwamba yule mnyama na nabii wa uongo watakuwa wamekamatwa na kurushwa kwenye lile ziwa la moto. Maandiko yanasema ya kwamba shetani atabaki peke yake duniani, na hicho ndicho kifungo cha shetani, maana hata hana mtu wa kudanganya. Hata kuwa na mtu wa kudanganya, hata kuwa na mtu wa kuwa pamoja naye, ataishi peke yake duniani. Ataishi kwa miaka 1000 wakati watakatifu wakiwa mbinguni. Miaka hiyo 1000 shetani atakuwa kifungoni. Na ndiyo maana fungu la 7 nasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Miaka 1000 ndio itakayoisha, shetani afunguliwe atoke kifungoni mwake. Atafunguliwaje? Fungu la 8 anasema, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, na kuwakusanya katika vita ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Kwa lugha nyingine ni kwamba baada ya miaka 1000 mbinguni, watakatifu watakapokuwa wameishi miaka 1000 mbinguni na kufanya hukumu ile ya kumthibitisha Mungu na kuthibitisha ukweli wa Mungu. Maana siku moja tulijifunza kwamba kuna wakati utashangaa huko mbinguni na mtu fulani uliyedhani alistahili kuwa mbinguni hayupo. Kwa mfano mchungaji wako, au ukashangaa padri wako hayupo, au shehe wako hayupo, au mtu au baba yako hayupo. Utashangaa kwa nini hayupo. Itabidi sasa kwa muda wa miaka 1000 hiyo ni muda wa kuthibitisha kwa nini hawapo mbinguni, kwa nini hawakuokolewa, kwa nini kiongozi wako wa dini hakuokolewa. Unajua viongozi wa dini na watu wengine wapo ambao wanaujua ukweli ulivyo, lakini wameamua kuuficha na kuishi kinafiki. Hao wote katika siku hiyo utaona ni kwa nini hawakuokolewa, ni kwa nini hawakwenda mbinguni. Na sasa baada ya miaka hiyo 1000 ya hukumu ya kumthibitisha Mungu na yale na hukumu zake alizozifanya, watakatifu watakapotamka ya kwamba hukumu yako ni ya kweli, hapo ndipo waovu wote watafufuliwa tena. Yesu atakapokuwa anarudi duniani, waovu wote watafufuliwa tena na watafufuliwa, na shetani akiona wamefufuliwa, maandiko yanasema ya kwamba atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu. Gogu na Magogu ni watu wengi, Watu waovu wa aina nyingi, wa mahaini na watu wabaya waliowahi kutokea duniani watakuwa wamefufuka, na akili wanazofufuka nazo ni zile zile walizolala nazo. Kama alilala akiwa vitani, ataamka na akili hiyo hiyo ya kivita. Sasa shetani atajaribu kuwadanganya tena, awaingize katika vita na Mungu, awaingize katika vita na Mungu, kwa maana ya kwamba ule mji, tutakapokuwa tunaendelea kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo, tutaona ya kwamba ule mji mtakatifu utashuka na kutua katika mlima mtakatifu. Na sasa ni mji utakaokuwa unatazamwa na watu maelfu, magogu na magogu, ukiwa juu ya mlima, ukiangaliwa kama ni mji mdogo, lakini ni mji mkubwa ambao watakatifu wa Bwana wamepewa kuurithi. Na maandiko yanasema ya kwamba shetani atawadanganya tena kwa nafasi nyingine kutaka kuuteka ule mji au kwenda kuangamiza wale waliomo katika ule mji. Kipindi cha kufufuliwa kwa hawa waovu hakikubainishwa sana kwenye maandiko kwamba kitakuwa cha muda gani, watadanganywa kwa muda gani, lakini wataamka na watadanganywa na shetani na wataandaa silaha na kupanga mipango ya namna ya kupigana na watakatifu wa Mungu walio katika ule mji mtakatifu. Na Isaya, ukitaka kuelewa hiki, kuna wakati fulani Mungu alipokuwa anawarejesha Waisraeli kuishi katika nchi ya Kanani, alitamani waishi kwa umilele, na hata ikitokea wasipate mauti ya haraka haraka. Na ukisoma hicho kitabu cha Isaya sura ya 65 fungu la 20 nasema, hakutakuwepo tena na mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Kwamba kipindi hicho hakutakuwa na ukuaji, lakini yamkini inaweza ikatokea kwamba wa miaka kadhaa watu watapewa kuishi ili wadanganywe na shetani na kujiandaa kwa ajili ya hiyo vita ya mji mtakatifu. Mji mtakatifu ukiwa juu ya mlima mtakatifu, shetani ataelekeza waovu kushambulia. Ukisoma kile kitabu cha Zakaria sura ya 8 na ile fungu la 3, ukasoma pia kitabu cha Ufunuo sura ya 21 na lile fungu la 10. Tusome kwenye hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 21 na lile fungu la 10. Maandiko yanasema hivi: akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Ule mji utatua katika mlima mtakatifu, na ukiwa hapo shetani atapanga kuushambulia huo mji mtakatifu, akiwadanganya watu watakaokuwa maelfu na maelfu, mamilioni kwa mamilioni, mabilioni kwa mabilioni, wa vizazi vyote waliomkataa Mungu. Ni wengi wa kutisha, tena watu ambao kwa sababu hawakumwamini Mungu, kwa sababu walimkataa Mungu, watakuwa wameamka na roho ya vita, majemedari na watu wakubwa, vyombo vya kivita vilivyokuwa vimetumika kuangamiza maelfu vitarudi tena. Na muda haukutajwa, ingawa nimekusomea hicho kitabu cha Isaya kuonyesha ya kwamba mtoto hatakufa akiwa chini ya miaka 100. Kwa hiyo inaweza ikawa ni muda wakilishi, lakini lazima kuwepo na muda ambao uovu utaandaliwa na shetani mwenyewe akiongoza mpango huo wa kuuteka ule mji mtakatifu. Lakini tunaposoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 26 na lile fungu la 20 hadi 21, wakati watu hao waovu wakiwa wanaongozwa na shetani, watakapokuwa wanaukaribia ule mji, watakapokuwa wanauendea huo mji ili wauangamize, Isaya alionyeshwa kwenye lile fungu la 20 kwamba Yesu anawaambia watu wake, njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Na fungu la 21 anasema, kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahala pake ili kuwaadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Kwamba Bwana mwenyewe atajitokeza katika mbele ya huu mkutano mkubwa wa waovu unaotaka kuuteka ule mji. Lakini atakapojitokeza, wote watakaomuona Yesu akijitokeza watashangaa ya kwamba wanakwenda kupigana na Mungu, na kitendo hicho kitafanya wakati wakikumbuka na kuona uhalisia ya kwamba kumbe ule mji mtakatifu mmiliki wake ni Mungu ambaye watu hao wamehubiriwa kwa miaka mingi. Wakati ambapo sasa kila mmoja akiwa anarejea kumbukumbu ya alivyowahi kukutana na neno la Mungu akashindwa kuliamini. Wakati ambapo watu watakapokuwa wanarejea kutafakari jinsi walivyopingana na kazi ya Mungu, wale waliojua, kuna watu wanajua lakini kwa makusudi wamejitoa kupambana na kazi ya Mungu, kupambana na neno la Mungu, kupotosha ukweli. Wameamua kujisajili upande wa shetani kwa 100%. Wakati kila mmoja akitafakari ni wapi alipoanguka, wakati kila mmoja akitafakari na kuona jinsi alivyopoteza nafasi. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 20 na lile fungu la 9 kuelekea la 10, anasema wakapanda juu ya upana wa nchi watu hao waliokuwa wanaiendea ule mji, wakazingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa, na huo mji uliopendwa, moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Yani wakati wanakwenda kupigana na Yesu, wakati wanakwenda kuuteka huu mji ambao kwa mawazo yao na silaha walizo nazo na wingi wao, wataona ya kwamba ni wingi wa kwenda tu wakazunguke kale kamuji wakaangamize. Wakati huo Yesu atajitokeza. Yesu atakapojitokeza atakuwa amewaambia watu wake ya kwamba kila mmoja aingie kwenye vyumba vyake. Unajua Yesu hatatamani kuwaonyesha tena vita hawa watakatifu ambao wameshaonja hali ya mbinguni kwa miaka 1000. Atawaambia kila mmoja aingie katika chumba chake, afunge mlango nyuma yake mpaka ghadhabu ya kuangamiza hao wasiomcha Mungu itakapotokea, itakapokuwa imekamilika. Sasa wakati hawa wakiwa wamejitokeza na kuzingira ule mji uliopendwa, mji mtakatifu, maandiko yanasema kwenye hilo fungu la 9 ya kwamba moto utashuka kutoka mbinguni utawala. Tawala kwa lugha nyingine utawalamba. Unajua kuna mioto ina mioto ya aina nyingi, lakini huu moto utalamba. Moto huo umewahi kutokea katika mlima wa Karmeli. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na 19, wakati Eliya alipoomba juu ya sadaka ya kuteketezwa iliyokuwa ibainishe kati ya Mungu wa kweli na miungu ya uongo, wakati wale wa manabii wa uongo walipokuwa wamejitokeza na kudanganya taifa la Mungu, moto ulishuka ukaramba mpaka mawe yakarambwa. Na ukisoma hiyo sura ya 19 ya kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na 19, utaona hicho kisa cha Eliya akiwa katika mlima wa Karmeli. Moto uliposhuka, moto ambao manabii wa Babeli walikuwa wametafuta kwa bidii uje, haukuja, lakini Eliya alipoomba moto ukashuka, uliramba mpaka ukafanya mawe kuwa majivu. Sasa nasema hapa ya kwamba moto wakati wakiwa wamejiandaa kwenda kupigana na huu mji mtakatifu, maandiko yanasema ya kwamba moto utashuka kutoka mbinguni utawala, utawaramba. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya, fungu la 10, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya atatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo ambaye tumeangalia habari zake, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Milele inayotajwa hapa ni kuangamia kwao. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza habari, tunapoanza kujifunza hii sura ya 8 ya kitabu cha Ufunuo inayosema ya kwamba hata alipoifungua muhuri ya 7 kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Kimya hii inayozungumzwa hapa, nusu saa hii inayotajwa, ukiileta kiunabii inaweza isiwe nusu saa kama nusu saa, lakini kwa kuwa unaposoma kile kitabu cha Ezekiel sura ya 4 na fungu la 6, siku moja inakuwa inawakilisha Mwaka mmoja. Kwa hiyo ukichukua kama ni swala la kiunabii, siku moja ikawakilishwa na mwaka mmoja, utakuja kufanya hesabu hapo, utagundua ya kwamba nusu saa inayotajwa hapa ni wiki nzima, siku 7 kamili au zaidi kidogo, ambazo kwa kalenda za Kiyahudi. Lakini ukifata juma la siku 7 ni siku 7 kamili, wiki nzima kutakuwa na kimya mbinguni. Kimya mbinguni, kimya ambayo inaashiria nini? Inaashiria maombolezo. Ni kimya inayoonyesha kuwa ni kipindi cha huzuni ama cha maombolezo ya mwisho kwa waliochagua kuangamia. Wote waliochagua kuangamia, haya ndiyo maombolezo ya mbingu ya mwisho juu yao. Ni wakati kila kinubi cha furaha mbinguni kitanyamazishwa. Kama inavyoleta furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Kisoma kile kitabu cha Luka sura ya 15 fungu la 10 inasema ya kwamba mwenye dhambi mmoja akitubu leo kunakuwa na furaha na shangwe mbinguni. Kama inavyokuwa furaha na shangwe mbinguni, ndivyo kuangamia kwa waovu kutakavyoleta huzuni, kutakavyoleta maombolezo. Ni maombolezo ya mwisho. Ndio maana kimya inatokea mbinguni. Kimya hii ni kimya inayoonyesha maombolezo ya mwisho kwa wanadamu. Watu watakuwa wanaangamia kwa maelfu, lakini wamechagua kuangamia kwa namna hiyo, na Mungu hana namna. Inabidi basi sheria yake ibaki kusimama kama sheria ikitetea haki ambayo kupitia kwa Yesu Kristo imetolewa bure kwa njia ya neema, ili kila anayemwamini badala ya kuangamia kama sheria inavyodai aje aokolewe. Lakini wale wote watakaokataa basi itaruhusiwa, kwa sababu muda utakuwa umekwisha, wataangamia. Watakuwa wameangamia. Na mbingu zitakuwa zaidi ya ilivyowahi mbinguni hapo. Katika wakati kama huo, mbingu zitakuwa zaidi ya ilivyowahi kuwa wakati wa ufalme wa Umedi na Uajemi, hasa juu ya Danieli rafiki wa mfalme Dario, ambaye alihukumiwa kwa hila na wenzake kupitia sheria za Wamedi na Waajemi zisizobadilika, mpaka akajikuta ya kwamba sasa analazimika aangamie. Ukisoma kile kitabu cha Danieli sura ya 6 na lile fungu la 14 ukaendelea, sura ya 6 yote inaonyesha kisa hiki ambacho kilisababisha mfalme afanye hiki ambacho kinafananishwa na kitakachofanyika mbinguni. Mfalme alikuwa amemuweka Danieli kuwa miongoni mwa viongozi watatu wa ngazi ya juu, yaani kama ni mawaziri basi ni mawaziri wa karibu kabisa na mfalme. Na sasa wale mawaziri watatu miongoni mwao akiwemo Danieli, wale wenzake wawili wakamuonea wivu. Kisoma hicho kisa kwenye kitabu hicho cha Danieli sura ya 6, na wakapanga namna ya kumwangamiza Danieli ndugu yao, na kitendo hicho kikafanya watafute namna yoyote, wamtafute kwenye kula rushwa, wamtafute kwa namna yoyote, wakagundua ya kwamba hawatampata katika uovu wowote, maana Danieli alikuwa mwaminifu. Wakapanga na njama kwamba watampata kwenye ile tabia yake ya kumwabudu Mungu. Wakaweka mpango wa kumwabudu mfalme kwa mwezi mmoja, na kwa hila wakapitisha hiyo ajenda kwa mfalme, na mfalme kwa sababu alikuwa ni mfalme anatamani mambo ya utukufu, basi akapitisha. Na sasa ukisoma lile fungu la 14, ilifika mahali sasa wakati wakitaka kuonyesha kile kilichofanya waweke mpango wa kumwabudu mfalme, fungu la 14 nasema, basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, akakaza moyo wake ili amponye Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Yaani mfalme alipogundua ya kwamba ile sheria iliwekwa ili kumnasa Danieli, Danieli aliyekuwa anamsaidia katika ufalme wake, Danieli aliyekuwa anampenda sana, alijitabisha akitafuta namna ya kugeuza zile sheria za Wamedi na Waajemi ili amuokoe Danieli, lakini ikashindikana. Na wale watu, anasema ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme alipoona kwamba wamekazana na yeye anatafuta kumwokoa inashindikana, alipoona wamekazana kwamba sheria za Wamedi na Waajemi zifuatwe mpaka huyu Danieli aangamie, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia Danieli, yeye atakuponya. Yaani mimi nimeshindwa, lakini Mungu ambaye nimeona ukimtumikia anaweza kumponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe, kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari ya Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Sasa mfalme Dario alipogundua ya kwamba huyu Danieli sasa anakwenda kuangamia. Kumbuka Danieli alikuwa ni mwenye hekima, mtatuzi wa matatizo makubwa katika nchi. Jambo linaloshindikana yeye ndiye anaitwa na kulitatua. Na sasa hila imefanywa, anaangamia. Na sasa sheria za Wamedi na Waajemi zinamtaka afe, na anapojitahidi mfalme amuokoe anajitaabisha. Unaona kama siku hiyo anajitaabisha siku nzima, lakini watu wale wanasimama imara na kusema sheria hazibadiliki, lazima afe. Anapoenda kumtoa ili afe, kweli anagonga muhuri, anafanya kila taratibu zote ili sheria hizo zisibadilike, lakini anaporudi nyumbani, hicho kinachosemwa kwenye fungu la 18 anasema, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake akakesha usiku kucha, akafunga na kuomba, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa, hakulala. Sasa itakuwaje ikiwa mwanadamu aliyezama kwenye upendo wa ndugu kama Daniel anaweza akajisikia vibaya juu ya kifo chake? Itakuwaje kwa Mungu ambaye anapoteza watu wengi waliochagua wenyewe kupotea? Kutakuwa na kimya mbinguni. Ile kimya iliyotakayotokea mbinguni ni kimya ya kuangamia kwao wasiomcha Mungu, kimya ambayo itafanya mbingu zikae kimya zikiomboleza kwa ajili ya tukio hilo. Na imewahi kuwa hivyo wakati fulani Yesu alipoangikwa pale msalabani, kisoma kile kisa, kulikuwa na kimya mbinguni. Kuna wakati mambo mabaya yanapofanyika, mbingu kwa sababu ya upendo zinakaa kimya. Unajua, yule unayemuona hafai, mzazi wake anamuona anafaa, hata kama ni jambazi ambaye ninyi mnaona ni wa kuangamiza tu, lakini mzazi wake anamulilia hata mnapomuua. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni sio kwamba anafurahia kifo cha wadhambi wote, lakini kwa sababu muda wa kuwakomboa umepita, muda wa kuwasihi umepita. Maana imeandikwa kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini yeyote atakayekataa atahukumiwa, na hasa hukumu inapofika, ndiyo tukio hili tunaloliona kwenye kitabu hicho cha Ufunuo sura ya 8. Mbingu zinakaa kimya, waovu wanapoangamia. Hakuna furaha, hakuna shangwe juu ya Mungu. Hafurahii kuona wadhambi wanakufa. Mungu hafurahii kuona wadhambi wanaangamia kwa wingi, lakini kwa sababu tu wamechagua kuangamia na kwa sababu dhambi ni adui mkubwa wa Mungu, maana yeye anawapenda wadhambi, lakini anaichukia dhambi. Na sasa anaanza kutengeneza mbingu mpya, ule mji mtakatifu, mahala ulipokaa, kwenye mlima ulikokaa, Mungu alipopakanyaga pakawa tambarare, palitakaswa, ni penyewe ni patakatifu. Lakini dunia iliyobaki ni bado inapaswa kutakaswa kwa moto. Ndio maana imewekwa akiba kwa moto kwa mujibu wa hicho kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 na ukaanzia lile fungu la 3 na kuendelea. Imewekwa akiba kwa moto, itakaswe na uumbaji upya ufanyike. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tunapojifunza juu ya hii sura ya 8, muhuri wa 7 unapofunuliwa na kimya inatokea mbinguni, maana yake ni kwamba wadhambi wataangamia.
Wadhambi wataangamia katika kipindi hicho, watateketezwa kwa milele, watakoma na dhambi itakuwa imekoma duniani. Lakini pia unaposoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura hiyo hiyo ya 8 ukaanzia fungu la 2, naona anasema ya kwamba nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele ya Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na fungu la 4 nasema na moshi ule na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele ya Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mikononi mwa malaika. Kwamba baada ya tukio hilo la kuangamia kwa waovu kama ambavyo tumejifunza, na malaika anaonekana kutangaza habari za baragumu saba zitakazopigwa duniani. Hizi baragumu saba zitakazopigwa duniani ni baragumu za tahadhari, ni baragumu za tahadhari, kutahadharisha dunia. Sio yale mapigo saba, sio kwa ajili ya mapigo saba ya siku za mwisho, lakini ni baragumu za tahadhari. Mafungu haya sasa yanaturudisha kabisa kwenye historia ya safari ya kanisa la Mungu na vipindi vigumu lililowahi kuvipitia na jinsi Mungu alivyolipigania kanisa lake. Tutakapokutana tena tutaendelea kujifunza jinsi Mungu alivyolipigania kanisa lake, maana mafungu haya yanaturudisha kuangalia tena matukio duniani yatakavyokuwa kabla ya waliochagua kuangamizwa. Kama tulivyojifunza, kuna matukio ambayo yalitabiriwa na historia inaonyesha yalitendeka kwa ajili ya kulipigania kanisa la Mungu, ili asiwepo atakayetoa udhuru ya kwamba nilishindwa kuamini kwa sababu ya mazingira magumu. Mungu daima amekuwa akipigania kanisa lake, amekuwa akitoa kila msaada unaohitajika ili mwanadamu akubali na kumwamini. Mungu wetu atusaidie kadri tunavyoendelea kupata nafasi ya kujifunza. Tutaendelea kujifunza tena katika kipindi kinachokuja juu ya hizi baragumu saba ambazo zitapigwa au malaika alionyeshwa na nabii alionyeshwa zikipigwa duniani zinamaanisha nini. Kwa sasa nikualike, tunapofika mwisho wa kipindi cha leo, tuombe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji. Baba mwema mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa nafasi uliyotupatia tena kujifunza neno lako la uzima, neno lako lenye nguvu, lenye uwezo, neno la kiunabii ambalo umelileta kwa ulimwengu ili kila anayetamani kuokolewa asipotee, lakini neno lako limuongoze na kumtakasa. Tunaomba litusaidie na kutuvuta kwako zaidi. Mbariki msikilizaji na mtazamaji, tubariki sote, tusaidie na kutupatia nafasi nyingine kwa ajili ya kujifunza. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amen.